Sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue kuwepo kwa mjumbe wa baraza la ulama, imamu wa misikiti miwili Manyema pale na Maamur, ni naibu wake namshikia pale. Nilikuwa namnusuru kijana wangu Rahimu hapa asije kupata matatizo. Nitambue meza kuu yote hii na mwalimu wangu hapa Sheikh Ahmad Madi, ndugu zangu Sheikh Mziwanda na wengine. Mawaidha yamekwisha tolewa, lakini Sharif Koba ametaka tu niseme labda kwa kuogopea mambo yetu kule Maamur, akawa lazima niseme. Kwa hiyo na mimi nitawafikirisha, kwa sababu aliniambia niseme na watu wa Tandale kwenye maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufunza kuhusu mama mwenye busara, a wise mother, akiwa na mumewe akiwa na mimba bado miezi. Mama mwenye busara, mumewe alipofariki alimwachia ngamia watano na mbuzi kiasi na mjakazi akiitwa Ummu Aiman. Mama mwenye busara hakuyumba kwamba mjamzito mtafanyaje, itakuwaje. Alisimama imara, akadumu kwenye mstari wa sawasawa. Mtoto yule akazaliwa, na leo tumekusanyika hapa kufurahia mazazi ya mtoto yule. Mama mwenye busara angefanya kama wanavyofanya wanawake leo, baadhi yao. Anazaa, anamtupa mtoto barabarani au chooni, au hali imekuwa ngumu, anakwenda kwa daktari, ana terminate ujauzito. Angalia leo tungekuwa tumepoteza kwa kiasi gani. Mama mwenye busara hakufanya hivyo, ili wanawake wajifunze kwamba mama mwenye busara analinda, anakaa kwenye mstari, kwa sababu yule aliyembeba, hata kama sababu ilikuwa amekosea, mama mwenye busara hakosei tena kwenye jambo hilo. Mama mwenye busara kabla ya huyu alikuwa anaitwa Hanna, mama yake Bi Maryam, mama yake Nabii Isa. Yeye alimuomba Mungu ampe mtoto. Alipokubaliwa dua yake kwamba sasa mjamzito, akamwambia Mwenyezi Mungu mtoto yule anamtoa nadhiri amtumikie yeye. Alipomzaa alidhani atazaa mtoto mwanamume, ndo walikuwa wanakubalika kumtumikia Mungu na kutumika pale Baitul Maqdis. Akaona kazaa mwanamke, akahuzunika. Lakini Qur'ani inatuhadithia Mwenyezi Mungu ameweka maneno yake pale wakati anatuelezea kisa hii kwenye Al-Imran, wallahu a'lamu bima wada'at, kwamba yeye Mwenyezi Mungu anajua zaidi kile alichokizaa, nafasi yake itakuwaje kuliko yule aliyezaa. Wasiwasi aliyokuwa nao alipokuwa mtoto yule ikaonekana ni tofauti. Kuwa mama mwenye busara, inawezekana umekosea, sasa ni mjamzito. Wallahu a'lamu bima wada'at, usije ukammaliza huyo, pengine ndo ana dawa ya kutibu ukimwi baadaye. Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Vyovyote itakavyokuwa, usikate tamaa.
Tambua kwamba kama ulikosea umekosea, kama maisha magumu, maisha magumu, simama kwenye mstari kwa sababu hujui mbele kutakuwa nini. Mama mwenye busara huyu, mwanawe alipofika miaka 6 akafariki. Mtoto yule alilelewa na babu yake kwa miaka 2. Alipofariki akalelewa na ami yake. Kule kwa ami yake kule alikwenda na miaka 8. Sasa narudi upande mwingine. Alipofika kwa ami yake, maisha sio mazuri hivyo. Kana yara alghanam, kwa watu wa Makka kwa ujira. Hakugombea rimoti na watoto wa nyumba ile, hakubweteka. Alipofika miaka 12 kasafiri safari ya biashara ya kimataifa umbali wa kilomita 1650. Wewe pengine una miaka 30 sasa au 20, bado unagombea rimoti na wadogo zako, bado unakaa mtaani unasema mwamba umeua. Kama kweli tunataka kufata utaratibu na miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujifunze kwenye maisha yake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.